بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma athar ya Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala aliyoitaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah katika kuhimiza jambo la kuizingatia Quran anapoisoma Muislamu. يقول الحسن البصري رحمه الله: إلزموا كتاب الله عز وجل وتتبعوا ما فيه من الأمثال وكونوا فيه من أهل البصر. قال: ثم قال: رحم الله عبدا عرض نفسه وعمله على كتاب الله تعالى، فإن وافق كتاب الله حمد الله وسأله الزيادة، وإن خالف كتاب الله جلت عظمته عتب نفسه ورجع من قريب. Haya ni maneno ya Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala akiwa ahimiza jambo la kuizingatia Quran. Kaendelea kusema: rahima Allahu 'abdan 'arada nafsahu wa 'amalahu 'ala kitabillahi ta'ala. Allah amrehemu mja aliyejiweka na kujipima nafsi yake katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ: هذه طريقة عظيمة جدا في إصلاح النفس وتزكيتها. Hii ni njia adhimu sana katika kuitengeneza nafsi na kuitakasa. An ya'ridha al-mar'u nafsahu 'ala al-Quran, kila mmoja ajiweke katika mizani ya Quran kisha ajitizame hali yake. Fa in wafaqa kitab Allah hamida Allah وسأله الزيادة، يعني إن وجد أقواله وأعماله موافقة لكتاب الله، akijipima akakuta kuwa maneno yake na matendo yake yafikiana na kitabu cha Allah, hamida Allah wa sa'alahu ziyadata min fadlihi, basi amshukuru Allah na kumhimidi na kumuomba ziada katika fadhila zake. Wa in khalafa kitab Allah jallat azamatuhu ataba nafsahu wa raja'a min qarib, na ikiwa atakuta kuwa matendo yake na maneno yake ya khalifu na kwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi akawa ni mwenye kujilaumu nafsi yake na kurudi nyuma mapema kabisa kabla ya muda kumuondokea. Ay hasabaha wa atabaha wa rajaa, maana ajihesabu nafsi yake na ajilaumu nafsi yake, ajirudi kisha arudi nyuma, atubie kwa Allah. لأن عنده فرصة لمعاتبة النفس ومحاسبتها, sababu bado ana fursa ya kuilaumu nafsi yake na kuirudi nafsi yake na kuihesabu nafsi yake. Fa in kana min an-naw' al-awwal, akiwa ni katika wale aina ya kwanza, bimaana matendo yake na matamshi yake yaenda sawa sawa, sawa na Qur'ani inavyomwelekeza, hamidallah tabaraka wa taala, mshukuru Allah na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wasaala Allah almazida min fadlihi. Wa in kana indahu tafritun au taqsirun ataba nafsahu wa raja'a min qarib, na ikiwa ana mapungufu basi ajilaumu nafsi yake, airudi nafsi yake, kisha arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala maadamu bado ana fursa. Kwa hiyo huyu ni yule ambaye aisoma Quran, aangalia maamrisho yake, ajiangalia na yeye, je, ayatekeleza? Aangalia makatazo ya Quran, ajiangalia nafsi yake, je, ajiepusha? Ikiwa ni kinyume cha hivyo, basi bado ana muda wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa matendo yake na matamshi yake yaenda sambamba na Quran inavyomwamrisha na kumkataza, basi na amshukuru Mola wake sana kwa kumwafikisha kuwa hivyo, amhimidi Mola wake na amuombe ziada katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. قال الإمام الآجري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا ابن علية قال حدثنا زياد بن مخراق عن معاوية بن قرة عن أبي كنانة الصوفي. مانيش خرافي هذه نسبة بس، sio sufi hao watu wa tariqa. Sasa الصوفي kuna makhurafi hapo. Allah المستعان. عن أبي كنانة أن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه جمع الذين قرأوا Quran. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه من قراء الصحابة، وهو أشعري من أهل اليمن. الأشعريين ni kabila wako mpaka leo shamali al-Yaman, na بالضبط katika mji wa Al-Hudaida. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuwa ni katika qurra, miongoni mwa waliohifadhi Quran na msomaji Quran mzuri sana katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia akiswali qiyamul layl kwa sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kumsikiliza kwa namna sauti yake ilivyokuwa mzuri sana na namna anavyosoma Quran vizuri. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau raaitani wa ana astami'u ila qira'atika albariha, lau kama ungeniona wewe na mimi nimekaa na kusikiliza jana usiku ulikuwa ukisoma Quran, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, yani صوت الحسن الجميل. Allah amekupa sauti mzuri sana, amwambia Abi Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari amwambia Rasulullah, law alimtu makanaka lahabbartuha laka tahbira, na mimi sikujua ile nimesoma ile bado, ningejua uko hapo ningeitengeneza sauti ukafurahi ya Rasulullah radhiyallahu anhu arda. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa sauti mzuri sana, na yeye alikuwa na wanafunzi anawasomesha Quran.
Kama vile mfano wa kina Ibn Mas'ud na wengineo katika masahaba, walikuwa na wanafunzi na alikuwa akihifadhisha vijana Quran. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akawahifadhisha vijana wengi sana Quran, wakaribia vijana 300 wote kawahifadhisha Quran. Walikuwepo katika salaf wakizunguka katika halakat za Quran na punda, namna wale wanafunzi walivyokuwa wengi wanaohifadhi. Na hao walikuwa ni wanafunzi wa kikweli, si wale mwalimu akizubaa hasomi, sio akiangalia yuwasoma, akizubaa hasomi. Hao wanafunzi hawa tabu tu hao, itabidi wana wanafunzi watano tu, kila sawa kudoa macho tu, mwalimu una tabu kweli kweli. Hawa si hao, hawa ni watu kila mmoja ataka kusoma. Sasa walipomaliza kuhifadhi Quran wanafunzi wake, jamaa alladhina qara'u alquran wa hum qaribun min 300. Hebu fikirie kwa dufa moja takriban wanafunzi 300 wamehifadhi Qur'ani wote. Kwa kabla ya kuwaachilia kwa sasa nyinyi mshahifadhi Qur'an, hanendeni, akawaita, akawaketisha, kisha akawapa mawaidha. Fa'azzama alquran, akaanza kuiadhimisha Qur'an na kutaja fadhila zake kubwa na ukubwa wa hiki kitabu na fadhila kubwa yule aliyebeba katika kifua chake Qur'an na neema Allah aliyompa. Fa'azzama alquran. Yaqulu الشيخ أورد رحمه الله هذا الأثر عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه جمع الذين قرأوا القرآن وهم قريب من 300 فعظم القرآن. Kwa kusanya wakaribia watoto 300. Mwalimu huyu mmoja tu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa ardhahu, vijana wakaribia 300. وهذا يستفاد منه أن الطلاب الذين يجتمعون على حفظ القرآن ويوفق من يوفق منهم لختم القرآن حفظا يحتاجون إلى مثل هذا الوعظ وهذا التذكير وهذا التنبيه. Semana hapa kuna faida kwa wale wanafunzi waliokusanyika kwa ajili ya kuhifadhi Quran, kisha Allah akamwafikisha aliyemwafikisha katika kuhitimisha kuhifadhi hii Quran. Hawa wahitajia kupewa mawaidha na kukumbushwa na tambihi kama hii aliyotoa sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wa ardhahu. لأن القرآن كما قال صلى الله عليه وسلم والقرآن حجة لك أو عليك. Sababu hii Quran kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hoja yako itakayokusaidia kesho mbele ya Allah ukienda peponi, au ikawa dhidi yako. Sio kila anayehifadhi Qur'ani itakuwa ni sababu ya kumpeleka kwenye pepo ya Allah. Kuna wengine watakwenda motoni. Wa mu'dhamu qurra hadhihi al-umma min al-munafiqin. Na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ufanye bidii usiwe katika hao. Wengi katika qurra wa huu umma watakuwepo katika wanafiki kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno makubwa sana. Kwa mtu asijione kwa mimi nimehifadhi Quran basi. Quran ni moja katika mawili, imma itakuwa ni sababu ya kukuingiza wewe peponi, imma itakuwa hiyo Quran ni sababu ya wewe kwenda motoni, iyadhan billah. Na hili lina sababu yake na la pili lina sababu zake. Wakati gani itakuwa ni hujja laka, bimaana ikawa hii Qur'an itakushufaia wewe kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati gani Qur'an itakusukuma ndani ya moto wa Jahannam uende ukaadhibiwe, ile ile Qur'an unaoisoma. Na hapa haijamaanisha kuwa basi wacha mimi sisome Qur'an maanake aweza kunipeleka motoni, ndio wenda sasa. Pia utaulizwa kwa nini hukuisoma na ulikuwa waweza kuisoma. Kwa dawa si kuiwacha, Dawa ni kujua kuwa nifanyeje mimi ili hii Qur'ani iwe ni hoja itakaonitia mimi peponi. Hiyo ndio dawa. Sasa basi wacha niachane na, ukiachana nayo sasa ndio waingia kwenye waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Bado wewe unaona kwa ukiachana nayo nishasalimika, ukiachana nayo ndio watokomea. Kwa huna budi ni lazima ushikamane nayo, lakini katika kushikamana nayo huku ndio ujiulize, natakikana nijipambe na sifa gani mimi ili hii Qur'ani iniingize peponi? Hili swala muhimu sana. وقال قتادة رحمه الله: لم يجالس هذا القرآن أحد إلا قام عنه بزيادة أو نقصان. Hakuna yoyote atakayekaa na hii Qur'an isipokuwa atasimama mmoja katika wawili, imma imani yake imezidi au imepungua. Subhanallah, yuwasoma Qur'an lakini badala ya imani yake kuzidi yapungua. Vipi hii? Sikiliza. Ay ziyadatun fil iman au nuqsanun fil iman, ziada katika iman au upungufu katika iman. Ziyadatun fil imani in aqbala ala alqur'ani wa'tamara bihi wa amila bihi, imani yake itazidi akielekea katika Qur'an na kuitekeleza Qur'ani katika matendo yake, yale maamrisho akayafuata na makatazo akajiepusha nayo. Wa illa qama minhu binuqsan, la sivyo atasimama pale akiwa na mapungufu badala ya ziada. Li'annahu yara al-awamira wa yara an-nawahiya wala yubali, aona katika Qur'an maamrisho, aona makatazo, wala hajali. Wa kaannaha lam ta'nihi, ni kana kwamba yale maamrisho na makatazo hayamkusudii yeye. Fayakunu ma qara'ahu hujjatan alayhi, na hapa ndiyo itakuwa kile ulichokisoma ni hoja dhidi yako, kwa sababu hukuifuata. Kwa ni wakati gani utasalimika? Utakapoyafuata maamrisho yaliyokuja katika Qur'an na kujiepusha na makatazo. Fa'azzama al-Qur'an, Abu Musa al-Ash'ari akaiadhimisha Qur'an. وقال إن هذا القرآن كائن لكم ذخرا وكائن عليكم وزرا. إن هذا القرآن كائن لكم ذخرا، أي يوم تلقون الله تعالى تجدون أجره وثوابه. هي Quran yaweza kuwa ni sababu ambayo kesho mtakapokutana na Mola wenu mtakuta malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiduna adhima almaabi wa jamila athawab, mkapata mwisho mzuri, marejeo mazuri, na mkapata thawabu mzuri. Li'annahu dhukhrun lakum 'inda Allah tabaraka wa ta'ala, kwa ni kama kitu umekihifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kesho atakupa thawabu yake. Wa kainun alaykum wizra, ay fahuwa wizrun bi'tibarin akhar, ingawa ni mzigo katika upande mwingine kwa kuzingatia upande wa pili. Faman 'azzama alqur'ana wa tadabbarahu wa 'amila bihi kana alqur'anu lahu dhukhra, yule atakayeadhimisha Qur'an akaizingatia na kuitendea kazi, basi hii Qur'ani kwake yeye ni thawabu ameziweka kwa Mola wake na malipo makubwa atakwenda kuyakuta mbele ya Allah. Ni khazina nzuri amejiwekea. Waman a'rada 'anil Qur'an, na mwenye kuipuuza Qur'an, wa 'anil 'amali bihi, na akapuuza kuitendea kazi, wa 'an tadabburihi, na kuizingatia, wa kana hadhuhu min alqur'ani mujarrad at-tilawa, ikawa sehemu yake katika Qur'an ni kuisoma tu, kule kuisoma basi ndio nafasi yake kubwa aliyoipata katika Qur'an. La yatta'idhu wala yanzajir, hapati mawaidha wala hakomeki kutokana na maovu anayoyafanya. Kana alayhi wizra, basi huo utakuwa ni mzigo ameubeba kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka mfahamu, katika watu wa mwanzo kabisa watakaoingizwa motoni, mmoja wao ni qari al-Quran, wa kwanza kabisa kwenda motoni. Wale watu watatu wa kwanza kabisa watakaotiwa ndani ya moto wa Jahannam, mmoja wao ni qari al-Quran. Na nyote maifahamu hadithi hii Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Sahaba Abu Huraira alikuwa akitaka kuisimulia hii hadithi kwa namna ilivyokuwa nzito, akipoteza fahamu, yuwazirai, yuanguka, yuwazirai. Sasa lakini msisubiri mimi nikiisome nianguke hapa. Mimi siwezi kumfikia Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Kwa sio ngoja tumuone shekhe aanguka yule. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu akisoma awwalu man tus'aru bihim an-nar, wale watu wa kwanza watakaotiwa ndani ya moto wa chomo na moto wa Jahannam ni watu watatu. Kisha Mtume sallam akamtaja yule aliyepewa mali na mujahid fi sabilillah na qari'ul Quran. Huyu qari'ul Quran ataitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamkumbusha neema yake. Subhanallah, sijui wakoje wale ambao wakiulizwa umehifadhi Quran wewe, hapo hapo anza kujisifu badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Wajua tulipata tabu, fanya bidii, alikuwa silali mimi. Shukuru Allah nkuwafikisha, sema alhamdulillah alladhi waffaqani lihadhihi an-ni'ma, na umuombe Allah almazida min fadli, na umuombe Allah ajalie Qur'an hujja itakayokutetea wewe, isiwe hujja dhidi yako. Kwa ataulizwa yule, uliifanyia nini neema niliyokupa? Asema qara'tu fika alquran, nilisoma kwa ajili yako Quran, nikaifundisha Quran kwa ajili yako ya Rabbi. Fayuqalu lahu kadhabta bal qara'ta liyuqal qari, we muongo, we ulisoma ili watu wakusifu, waseme fulani yule qari, fulan hafidh. Faqad qil, na hayo yashasema kule duniani, ilikuwa ni riya wa sum'a. Hivi kweli kuna watu, naam, kuna watu wasoma Quran katika hii dunia, lakini kesho ni watu wa motoni, iyadhan billah, kwa sababu ya riya alifanya. Riya, qara'ta liyuqal qari. Qala fa umira bihi au thumma yu'maru bihi fayushabu ala wajhihi fi an-nar, kisha Allah awamrishe malaika wake wamburuze kwa uso wake ndani ya moto wa Jahannam. Qari al-Quran ataburuzwa ndani ya moto wa Jahannam kwa uso wake. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila Jahannam. Mtu aweza kushangaa, uso kama yule aliyekufanya miguu yako itembee, siku hiyo atawafanya watu watembee kwa nyuso zao. Yuhsharuna ala wujuhihim ila Jahannam, sallallahu alaihi wasallam. Hatari wallahi, hatari sana. Kwa mtu asione ni kitu kidogo. Allah amekupa neema, unajua ni jambo Allah amelijalia kwa Waislamu kumheshimu anayehifadhi Quran, ni jambo liko. Awamu almuslimin wakimwona hafidh alquran umheshimu sana, umheshimu, wampa heshima si ya kawaida. Lakini hili jambo la jana gharama. Je, waifanyia nini wewe ile Quran? Waifanyia kazi au la? Wewe waweza kujiona ni mtu wa kawaida, lakini kile unachokifanya kuna watu wa kutizama, wa kuangalia unachokifanya, kisha wasema ikiwa fulani wafanya vile, basi hata mimi nikifanya na neno. Kwa hiyo ukajichukulia kuwa ni mtu wa kawaida. La, la, la. Ukishahifadhi Quran wewe ni mtu tofauti. Watu wanavyokutizama ni tofauti wanavyomtizama mtu wa kawaida, wa kuheshimu. Basi usichukue ndo nafasi sasa ya kujionyesha, ya kutaka kusikika. Ni hatari. Ifanyie kazi Quran, unapoisoma izingatie na uifanyie kazi, usije ukaingia katika hawa tuliotaja. Thumma qala radiyallahu anhu fattabi'u alquran wala yattabi'ukum. Allahu akbar, maneno makubwa sana. Basi ifuateni Quran, isije Qur'ani ikawafuateni nyinyi.
Fa innahu man ittaba'a alqur'ana habata bihi ila riyadil janna, mwenye kuifuata hii Quran itampeleka mpaka imshushe katika mabustani ya pepo. Fahuma rajulani, Sheikh asema watu wawili hao, imma rajulun ittaba'a alquran ay tadabburan wa imtithalan, imma ni mtu aliyefuata Quran kwa kuizingatia na kuitekeleza, au ittaba'ahu alquran ay bima tadammanahu alquran min wa'idin, au Quran ndio yamfuata sasa, yani bimaana Quran yamfuata kwa yale makamio yaliyomo ndani yake. فالقرآن فيه وعيد وعقوبات ذكرها الله تبارك وتعالى في كتابه. Hii Qur'ani ndani yake kuna makamio na kuna adhabu Allah alizozitaja katika kitabu chake. Watahaddada biha man khalafa amrahu, na kuwatishia na kuwahofisha wale wanaokhalifu amri yake. Faman lam ya'mal bitilka al-awamir wayanzajir an tilka an-nawahi allati ra'aha wa shahadaha ittaba'ahu al-Qur'an. Kwa yule ambaye hatatendea kazi yale maamrisho yaliyo katika kitabu cha Allah, hatakomeka kutokamana na makatazo aliyoyaona na kuyashuhudia katika Qur'an, sasa Qur'an ndio itamfuata yeye kumkamata ili imtumbukize ndani ya moto wa Jahannam. Qala radiyallahu anhu, waman ittaba'ahu al-Qur'an zajja fi qafahu faqadhafahu fi an-nar. قوله ومن اتبعه القرآن يعني أنه يقرأ القرآن ولكنه لا يعمل بما فيه. أصوم القرآن لكن haitendei kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani hayafuati. فيرى النواهي التي في القرآن وعليها الوعيد الشديد ولا ينتهي. Au na makatazo katika Qur'an na kuna makamio makali ndani yake, ye hakomi, yuendelea vile vile kufanya mambo yake yaliyokatazwa. فاتبعه القرآن بقوارعه وزواجره وتهديده ووعيده والعقوبات التي ذكرت. زج في قفاء أي دفعه من قفاه فقذفه في النار. Kwa Qur'an sasa itamfuata na yale makamio, makatazo yaliyoko ndani na vitisho vilivyoko ndani kule na adhabu zilizotajwa kule ndani, kisha imsukume ndani ya moto wa Jahannam. Na ameisoma Qur'an, asukumwe ndani ya moto wa Jahannam. قال رحمه الله تعالى: أخبرنا أبو محمد يحيى بن محمد بن صاعد قال أخبرنا الحسين بن الحسن المروزي. Nawakumbusha tena ile thana ilikuwa ni hadathana, sasa hii ana ni akhbarana, kwa usije ukasoma ana al-Hussein, si wewe al-Hussein, Hussein ni wewe alipokea hii athara. Kwa usije ukasoma hapa ya kwanza akhbarana ameweka wazi, unafuata ana al-Hussein, ana ibn al-Mubarak, si wewe. طيب، أخبرنا الحسين بن الحسن المروزي قال أخبرنا ابن المبارك أخبرنا سالم المكي عن الحسن قال: من أحب أن يعلم ما هو فليعرض نفسه على القرآن. من أحب أن يعلم ما هو فليعرض نفسه على القرآن. قوله من أحب أن يعلم ما هو أي ما حظه من الإيمان وما قدره من الدين. Anayetaka kujua ni ipi sehemu yake katika iman na cheo chake katika dini, wama makanatuhu, sehemu yake na cheo chake na manzila yake, wama manzilatuhu wama sha'nu, falyarid nafsahu ala alquran, basi ajiweke nafsi yake katika mizani ya Quran. Qala famin khilali 'ardihi nafsahu ala alquran ya'rifu man huwa, pale atakapojiweka nafsi yake katika mizani ya Quran atajijua yeye ni nani. فإذا وجد نفسه عاملا بالقرآن وموافقا لما في القرآن, akijiona nafsi yake aitendea kazi Quran, afikiana Quran, falyahmadillah ala fadlihi alayhi, basi na amhimidi Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake juu yake, waliyasalahu almazida min fadlihi, na amuombe ziada katika fadhila zake. Na hili tumeeleza.
قال وحدثنا أبو محمد أيضا قال حدثنا الحسين قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الملك ابن أبي سليمان عن عطاء وقيس بن سعد عن مجاهد في قول الله تعالى يتلونه حق تلاوته قال يعملون به حق عمله. Katika kuifasiri yatlunahu haqqa tilawati qala ya'maluna bihi haqqa amalihi. قال الشيخ فسر مجاهد رحمه الله التلاوة بالعمل. مجاهد رحمه الله تعالى amefasiri maana ya tilawa si kusoma, kuifuata, kuitendea kazi Quran. وجاء نحو هذا المعنى عن عكرمة رحمه الله قال في قول يتلونه حق تلاوته يتبعونه حق اتباعه. أما سمعت قول الله تعالى والقمر إذا تلاها قال إذا تبعها. Akafasiri يتلونه حق تلاوته يتبعونه حق اتباعه، ويفوات Quran حق ya kuifuata, bimaana yale maamrisho yatekeleza na makatazo wajiepusha nayo. Ndio waliosifiwa katika hii aya, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ay yattabi'unahu, waifuata hii Quran. Famin maani tilawati aidan alittiba', kwa hivyo katika maana ya tilawa miongoni mwa maana yake ni kuifuata. Faqawluhu ta'ala yatluna haqqa tilawati ay ya'maluna bihi wa yattabi'unahu, waitendea kazi na kuifuata. ومعلوم أن الاتباع يسبقه أمران, yani jambo ambalo linajulikana kwa kufuata kwatanguliwa na mambo mawili muhimu. La kwanza alqiraa, kuisoma. La pili watadabburu lilquran, kuizingatia Quran, ndio kukapatikana matendo. Sababu huwezi kusema kuwa ifuata Quran na wewe hujaisoma, huwezi kusema ifuata Quran na wewe hujaizingatia. Ni kuwa waisoma, waizingatia, kisha ndio kinachofuata ni kitendo. فإذا حصلت القراءة وحصل التدبر أثمر بإذن الله تبارك وتعالى العمل والامتثال للقرآن الكريم. Kwa kukipatikana kuisoma Quran, kukapatikana kuizingatia Quran, matunda yake biidhnillahi ta'ala ni kuitendea kazi hii Quran. Fal'amalu bilquran yu'addu tilawatan lilquran. Kwa kuitendea kazi Quran yahesabika ni kama mfano wa kuisoma Quran, ni tilawa. Idha sallaita fasalatuka tilawatun lilquran. Kwa yule anayeswali kule kuswali kwake ni kuifuata Quran, ni tilawa ile. Wa idha sumta fasiyamuka tilawatun lilquran, kadhalika saum, unapofunga ni kuwa waifuata Quran. Wa idha hajajta baita Allahi wa'tamarta fahajjuka wa'timaruka tilawatun lilquran. Ukihiji, ukifanya umra, kule kufanya ibada zako hizi ni kuifuata Quran. Wa idha tasaddaqta wa bararta walidayka wa wasalta rahimaka wa sadaqta fi hadithika, kullu hadha yu'addu tilawatan lilquran. Ukiwa utatoa sadaqa, utawafanyia wema wazazi wako wawili, ukaunganisha kizazi chako, ukawa mkweli katika mazungumzo yako, yote haya yahesabika ni katika tilawatul Quran, ni kuifuata Quran. Falaysat at-tilawatu mujarrad al-qira'ati lihurufihi, kwa hivyo tilawa si kusoma peke yake herufi tu basi, wala mujarrad al-fahmi limaani, au kufahamu maana yake peke yake, la, bal aidan al-amalu bil-Quran, kuitendea kazi Quran. Fal'amalu bil-Quran yu'addu tilawatun lil-Quran, kwa hivyo kule kuifanyia kazi Quran hihesabika ni katika tilawatul Quran, ni katika kuifuata Quran, kufanyia ile amal. Maanake katika maana ya tilawa ni kuifuata Quran. Kwa maneno haya ya salaf kayasema haya Mujahid rahimahullah ta'ala na kadhalika Ikrima, wakasema maneno haya. Bado endelea kutaja athar zinazofungamana na kuizingatia na kuitendea kazi Quran. Akasema qala rahimahullah ta'ala, tumalizie hapa. أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا أبو معاوية الضرير قال حدثنا عبد ربه ابن أيمن عطاء قال إنما القرآن عبر. قوله إنما القرآن عبر أي فيه مواعظ وعبر، ndani ya Qur'ani kuna mawaidha na kuna mazingatio mengi. Fihi ma ya'tabiru bihi almu'tabir, ndani yake kuna yale ambayo anayetaka kuzingatia atazingatia na kupata mawaidha na ibra. Wayatta'idhu bihi almutta'idh kama qala ta'ala laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab. Katika visa hivi vya mitume Allah alivyovitoa na vinginevyo katika Quran muna mazingatio kwa wenye akili, kwa wenye akili wapata mazingatio. Walakin al-i'tibara bi'ibar al-Quran wal-itti'adha bimawa'idihi la yatahayya likulli ahadin, lakini atakatufahamu kuwa kuzingatia kwa mazingatio yaliyo katika Quran na kuwaidhika kwa mawaidha yaliyo katika Quran, sio kila mmoja jambo hili alipata, sio kila mmoja jambo hili aliweza na afanikishwa katika jambo hilo. Wala yahsulu likulli ahadin, kwa hivyo halimpati kila mmoja. Wa inma yahsulu liman waffaqahu Allah lihusni at-tadabbur lilqur'ani 'inda tilawatihi au 'inda sama'ihi. Hili litapatikana kwa yule ambaye Allah atamwafikisha katika kuizingatia Quran anapoisoma na pale anapoisikiliza. Thumma qala rahimahullah وقبل أن أذكر أخلاق أهل القرآن وما ينبغي لهم أن يتأدبوا به, na kabla sijaanza kutaja tabia ambazo watakikana wajipambe nazo ahlul Quran, watu wa Quran, na kile kinachowapasa kujiadabisha nacho katika adabu, kujipamba nazo zile adabu. Adhkuru fadla hamalat alquran liyarghabu fi tilawatihi, nitatanguliza kutaja fadla ya wale walioibeba Quran katika vifua vyao ili kuwatia raghba katika kuisoma, wala amali bi, na kuitendea kazi, watawadhu'i liman taallamu minhu au allamuhu, na kuwa wanyenyekevu kwa walimu wao waliowafundisha. Mimi nashangaa sana nikisikia mtoto amekaa chini ya mwalimu amsomesha Quran kisha amfanyia kiburi. Wallahi ni jambo la ajabu sana. Kama kuna utovu wa adabu, basi sijui kama mfano wake kama huko wanafunzi huko. Yani wewe ni mwanafunzi umekuja kusomeshwa Qur'ani, kisha wamfanyia kiburi yule anayekusomesha, wakati unachopaswa kukifanya ni kuwa uwe mnyenyekevu kwa mwalimu wako ili ufaidike kwa yule mwalimu, kwa sababu mwalimu ukimfanyia inad, ukamfanyia kiburi, hatokupa kile ambacho wewe wakitaka kwake, huwezi kukipata. Sasa kuna baadhi ya wanafunzi, na ndio maana mimi katika jambo ambalo siwezi kulivumilia, eti mmeletewa jambo, kuna mwanafunzi fulani kamfanyia kiburi mwalimu, labda nsijue. Wewe huhitaji kuchapwa na fimbo, wahitaji uchapwe na viatu vya kichwa kweli, ili uonyeshwe wewe watakikana unyenyekee kwa walimu wako. Na mtu kuwa mutawadhi kwa mwalimu wake si manqasa, si mapungufu, bali ndiyo kunyanyuka huko. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, namna alivyokuwa akikaa na heshima mbele ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, wallahi akieleza wewe huwezi kuamini. Kuna baadhi ya wanafunzi yatasafahuna, yani mtu yafungue ile safha ya kitabu safhan raqiqan haibatan lilimam Malik, afungua taratibu, ataki atailie ile sauti kwa ile heshima ya mwalimu wake, namna walivyokuwa wakiwaheshimu walimu wao.
Subhanallah, yani leo waje kukuta mwanafunzi ana kiburi, alafu usikie wale wanafunzi wengine sijui utokea nchi za wapi huko ambazo watu wana zimeendelea, lakini madongo poromoka tu na tabia poromoka. I know my rights, you know. Piga fimbo mimi wewe mpaka akili yako irudi. Wewe waleta kibri mbele ya mwalimu. Mwalimu akwambia usifanye hivyo makosa. I know my rights. Utajua kama uko Afrika hapa. Utajua hapa ni Afrika, hapa watu wafanya adabu. Hapa mwanafunzi anaheshima. Hizo peleka huko kwa wajinga wenzako kule. Kule wenye kuzungumza na pua. Hapa watu wazungumza na ulimi na mdomo. Halafu kama uelewi kuna fimbo ya kunyorosha. Moja tu kiweko pa! Si nyingi, moja tu. Pahali pazuri kabisa, ikiingia bahala yake utafanya adabu. Hutomfanyia kiburi mwalimu wako. Na leo kwa kweli wanafunzi wamefanya kiburi sana, haswa walipoondolewa ili jambo la kuchapwa kidogo. Na mimi siungi mkono jambo hilo, yani mtu yuachapwa, lakini kuna wakati yabidi kidogo hivi. Ndio maana nasema moja tu ya kumfanya mtu awe mutawadhi, awe mnyenyekevu. Sasa kuna watu wafanyia kiburi sana walimu wao. We huwezi kupata elimu kwa kiburi yake, wallahi huwezi kupata elimu. Na mimi nakuhakikishia, kama wajua kuna mwanafunzi awafanyia kiburi walimu, mfuatilize makini, kisha uangalie atakwenda wapi. Mwalimu wako azungumza na wewe, wewe wamfurishia shavu lako, kisha wamtizama na jicho la pembe. Wakati wasoma katika Quran, wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Allah kukataza na tabia hizo za kiburi, ukawa muangalia na jicho la pembe kama ambaye mwalimu wako ni mtu mmoja duni kabisa mbele yako, ukamdharau. Mahma kan ni binadamu, yawezekana yule mwalimu akawa siku moja amekuja pale, binadamu hali yake haiko kama kawaida. Kwa siku hiyo umefanya kosa dogo hivi akutandika hivi. Huyu mwalimu wa nini bwana? Muelewe, leo yuko hivi, kesho yuko vile, binadamu. Pengine katoka nyumbani kule ameudhiwa, hakupikiwa chai. Tukubaliane hivyo, si binadamu. Sasa fanya subra, si kitu kidogo bwana, mimi sikubali bwana. Fanya subra, ndio hiyo tawadhu, ndio ilmu ilivyo. Leo mmoja katika aimatu salaf, sikumbuki Az-Zuhri ama nani katika aimatu salaf, alikuwa mkali shadid. Mmoja akamfuata akamwambia, yushik an yanfira haulai minka, hao wote hao waweza kuondoka kwako kwa sababu ya ukali wako wewe. Qala idhan hum hamqa mithlak, basi wao ni wajinga wapumbavu kama wewe unayezungumza. Idha taraku alhaditha liajli akhlaqi, ikiwa watawacha maneno ya Mtume sallam kwa sababu ya tabia yangu mimi, basi wapumbavu kama wewe. Sasa mimi binadamu, yaweza kutokea hivi. Je, watu wangeishi wakati wa Al-A'mash ambapo alikuwa na mbwa amwambia wavamia wa jamaa wafukuze? Wewe waje kutafuta ilmu, mwalimu amwambia mbwa kula, mafukuzwa. Kweli Al-A'mash alikuwa na kalbu, akimwamrisha wafukuze wale wanafunzi. Sasa wale wanafunzi ukimbia, hawaji pale. Sasa wengine utafuta njia utapaka wakafika pale. Wakikaa hivyo wamekaa watu wachache. Sasa yuanza kusomesha, asema hawa wa kweli hao, wale wengine waliokimbia wakaenda zao, wale waongo, wale wataka kusoma. Si yule mbwa akafa. Alivyokufa yule mbwa, halaka ikajaa kweli. A'mash akaja akawatizama, mbona leo munjaa hivi? Oh, kwa sababu mbwa amekufa. Akasema ile maneno, watu wakacheka. Mata alladhi kana ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, amekufa yule alikuwa akiamrisha mema na kukataza. Ilikuwa hawaji hapa isipokuwa wa kweli.
Wengine waongo waongo ndio wamekuja sasa, wameona hakuna mbwa hapa. Mahalu shahid ni kuwa walikuwepo katika immatu salaf ambao walikuwa na ukali, lakini watu wakaenda wakatafuta ilmu kwao, na hakuna aliyesimama dhidi yao akawafanyia kibri wala akafanya chochote, na wakachukua ilmu. Kwa nini leo wewe mwanafunzi utawafanyia kiburi walimu wako? Ndio hapa akasema watawadhu liman taallamu minhu au allamu. Na kadhalika wewe mwalimu watakikana uwe mnyenyekevu kwa wanafunzi wako. Tumewashambulia sana wanafunzi, sasa na mwalimu pia jipambe na unyenyekevu, usiwadharau wanafunzi wako. Sio mwalimu akikosea tu kidogo mwanafunzi basi ana mawe yake pale nje, akwambia ondoa yale mawe yapeleke kule. Basi yule mwanafunzi atakuwa hana maana yote kuwapeleka kule, apeleke yale mawe akishaweka kule mawe 20, ambia sasa yaregeshe hapa. Wewe utakupigwa jiwe, wewe mwenyewe watafuta kupigwa jiwe wewe. Maanake sasa hii maana yake ni nini? Sio mfanyie udhalilifu tu maskini mwanafunzi. Peleka mawe pale, kwa nini yapeleke basi? Awe peleka pale, napeleka maskini. Akimaliza hayaregeshi hapo. Vipi? Nyi muona dhiaka, kuna watu wafanye hivi. Huyu mwalimu yafanye hivi. Na pengine yawezekana yule mwanafunzi ni mkubwa wake yake umri. Yatokea wakati mwingine mwanafunzi ameamua kusoma akiwa na umri mkubwa na mwalimu akawa umri wake ni chini yake, basi kuwa mutawadhi. Na hasa katika asri hii tunaoishi, watu bwana hawataki kusoma wengi. Sasa ukiwapata wale wanaelekea katika ilmu, wavute vizuri, wasomeshe, wafikishie haki, ama sivyo utawakosa. Usiwafanyie kibri, watu watakuchukia. Ah, nyie hamjaona nyi bwana. Mwalimu bwana akifika atakavuliwe koti, kisha mwanafunzi alibebe, kisha mwingine ambebee mabuku huku, kisha akitembea ajifurisha mwenyewe. Hajakwenda gym lakini ajifurisha. Alafu akifika pale kwa kuvua viatu, avue viatu au kotewe vile viatu vyake. Yani anyenyekewe nyenyekewe tu ndo raha yake yani. Hamjaona watu? Wallahi wako watu kwa namna hiyo. Sasa hii balaa gani? Ndo kusoma huko, yani kwa kupeleka wewe ukawa hivyo. Huna tawadhu kwa wadharau wenzako bwana. Qala Sheikh yani والتواضع لمن تعلموا منه أو علموه. قال يعني بين يدي ذكر أخلاقهم أذكر شيئا من النصوص والأدلة في فضل حملة القرآن. Kabla kuanza kutaja akhlaq za wale waliobeba Quran katika vifua vyao, asema natanguliza kutaja nusus na dalili katika fadhila ya wale waliobeba katika vifua vyao Quran, tahfizan lilhimami, ili kuamsha zile himma na kuwatia motisha vijana wahifadhi, wafanye bidii. Wa taqwiyatan lirraghbati fi tilawati alquran, na kuitia nguvu ile raghba ya kuisoma Quran, wal amali bihi, na kuifanyia kazi. Watawadhu'i liman ta'allamu minhu au 'allamuhu, na kuwa mnyenyekevu kwa yule uliyesoma kwake au wale wanaosoma kwako, ukawa mnyenyekevu kwao, ukawaangalia kwa jicho la unyenyekevu. Ndio hapo hapo akaingia katika babu fadli hamalatil Quran. Na hiyo insha Allah taala tutaanza kuanzia kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.